Sabrina.
Sabrina, hebu tuambie kidogo, wewe taarifa ulipata vipi na ulikuja kumfikishia mwenzako vipi?
Taarifa, mimi nilikuwa naenda uwanjani, naenda nunua dagaa mchele. Ndio nikakuta watu wanakimbia. Kuna mwingine nilikuwa naye nyuma yangu mimi, anaitwa Omari Mkolea. Ndio nimeshangaa mtu anavuja damu, wanasema na nilipanya road hao jamani, ndio wanakimbia. Sasa mimi nakuja kutupa taarifa, huyo na afunge, huyo alikuwa amekaa hapo dukani. Alikuwa amekaa dukani. Ndio nikamwambia yeye funga Panya Road, watu wote nishaambia huko kabisa. Ila anafunga tu anamaliza kufika pale amedondoka.
Akazimia.
Amezimia hatari.
Kwa wewe ukamsaidia.
Tukamsaidia, kuna makaka wengine walikuwa pale tumemsaidia saidia. Ndio akamweka pale nyumbani, ndio akaenda kumpepea kwanza.
Na wewe Panya Road uliwashuhudia kabisa.
Mpa na rodi niwashuhudia na Kanani kule. Wapo na mapanga yao na mashoka kabisa. Wana silaha za hatari.
Walikuwa wengi.
Sana, 15, zaidi ya 15, afu wengine walishagawanyika.
Na ulivyowaona uliona pengine labda watu wanavyopigwa na nini au ulikuwa hujaona?
Wengine sijaenda kuwapiga, niwashuhudia na mimi nikachezeshwa panga la kichwa nataka mwenyewe.
Kwa hiyo huyo ukatoka zako mbio.
Mimi nikakimbia, wewe nilikimbia kana nilio defender.
Kwa hiyo mwenzako ambaye ulisema mmoja anavuja damu na nini, yeye pia na yeye alikuwa anakimbia.
Yeye alikuwa kwenye pikipiki. Yeye alikuwa kwenye pikipiki, alikuwa anamwendesha mwenzake. So yule mwenzake kaona vile akashuka, akakimbia ndo akamwachia msala, yule mwingine ndo kapigwa.
Walisimamisha pikipiki manake.
Hajasalimisha pikipiki, ndani ya pikipiki.
Wanaendelea kumpiga akiwa kwenye pikipiki.
Mapanga mwili. Kuna mwingine pale anaitwa Kibichwa. Rafiki zao pale pale. Kapigwa mapanga nyuzi 9. Ndio.
Poleni sana bwana.
Haya, asante sana.
Wewe unasema nini kwa serikali?
Watusaidie tu hao jamani wa serikali sijui.
Ulinzi.
Ulinzi kabisa.
Kabla ya hapo pia huwa kuna ukabaji na vitendo kama hivyo nini?
Huku hamna ukabaji wala nini, huku kuna sungusungu na wanaosimamia huku.
Kwa jana imeshtua kweli kweli.
Jana imeshtua hao sungusungu wenyewe, jana hawajajipanga wala nini, walikuwa wameshtukiziwa.
Pole sana.
Asante.
Mtazamaji wa Msasa Online, of course tupo maeneo ya Kunduchi na huu ni mtaa wa Meko, na hapa tunazungumza na wakazi ambao wamekutana na kadhia ya vijana ambao wanafahamika kama Panya Road ambao wamefanya uhalifu usiku wa kuamkia Mei 2 mwaka 2022. Hapa tuko na mwanadada ambaye pia amekutana na kadhia hii, yeye anauza duka hapa, atatusimulia ilikuwaje. Dada, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Warda.
Warda, unauza hapa duka eh?
Ndio.
Wewe ulikutana na hawa Panya Road?
Sijakutana nao.
Ilikuwaje? Hebu tuambie.
Mimi nilikuwa bado nauza, yule mdada kaja kaniambia funga, kuna watu wanakuja. Alafu nikafunga, nilivyofunga nikaanza kuondoka nyumbani, nikashtuka pale nikaanguka.
Ulivyopata taarifa ilikuwaje?
Nilikuwa naona kizunguzungu alafu nikadondoka.
Ukazimia.
Ndio.
Baada ya kuamka ukaambiwaje?
Nikaambiwa kuna watu walikuja.
Na uliambiwa umeamka baada ya ulilala, ulizimia kwa muda gani na ukazinduka kwa muda gani?
Nilizimia kwa muda wa saa 3, nikaamka saa 5.
Pole sana.
Asante.
Lakini hawakufika kwenye duka lako.
Ndio.
Pole.
Asante.
Bwana, mambo vipi?
E bana, salama kabisa. Kwa majina naitwa Bwana Charles Magoti, ni mkazi wa hapa Mtongani, kata ya Kunduchi. E bana, yani huku bana majanga kinoma, kwa sababu yani usiombe brother, kwa sababu yani wale watu sio watu wazuri sana. Mimi mwenyewe yani hapa nilikosokoswa tu kimtindo jana eh. Nikimbia nini mpaka mguu yani ndio hivyo yani umezingua yani kidogo na chechemea tu kimtindo, lakini kiukweli tuko katika hali mbaya sana, kwa tunahitaji ulinzi yani.
Tupe picha halisi, ilikuwaje? Tukio lilianza vipi? Na wewe lilikuta katika mazingira gani? Yeah.
Mimi nilikuwa katika harakati zangu tu za kawaida nini, kama kawaida nimeenda zangu kutafuta chakula nini, kama tunavyojua sisi tunavyoishi nini. Sasa bahati mbaya kaona tu watu wanakimbia yani, watu wanakimbia hapa, watu wanafunga maduka nini nini.
Kwa saa ngapi?
Ilikuwa mida kama saa 10 na saa 1 hivi yani, saa 12 kama saa 1, saa 1 kasoro hivi, unaona eh?
Mapema kabisa.
Ilikuwa mapema yani sio kwamba ilikuwa na ndii. Asa da, yani watu wanakimbia, yani kukimbia kimbia kule, yani watu wanapigwa mapanga kinoma yani. Ndo na mimi kusepa hivi. Yani kusepa ndugu yangu nini nikajikwaa kwa mguu yani hapa mwenyewe nina maradhi ya mguu nini fresh nini kama. Lakini usiombe brother, yani watu wale madogo ni wanakuja makundi, chochote wanachokutana nacho mbele wanachukua, Watu wanapigwa mapanga, yani ni vululu vululu mtaa mzima, yani watu wanazalilishwa mara hivi, yani hawaelewi, yani hata ukiwaambia, hata ukiwapa hela wanakuzuru. Hata ukiwapa hela wanakuzuru. Kwa hiyo sisi tunachoomba, kwa sababu mitaa hii kwa kweli nimeona taharuki imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunachoomba ni jeshi la polisi watupe msaada wao ili tuweze kuwa salama, kwa sababu yani sasa hivi hali ya amani imepotea kabisa, tunaogopa hata kutembea, watoto waende shule, yani mambo yamekuwa tofauti, amani hakuna. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu kama kamanda wa polisi natusikia, rais, tunaomba msaada. Amani kati ya Kunduchi, Mtongani, Dar es Salaam huku imepotea. Imepotea kabisa, yani hatujui tuanzeje, tuishije. Kwa hiyo hali halisi ndio hivyo, kwa kweli hali ni ngumu. Na watu wameumia, marafiki zangu wamepigwa mapanga. Kama mnavyoona kuna mshikaji mwingine hapa amepita na nandi, ana bandage kichwa kizima, katiwa mapanga ya kutosha. Kwa hiyo hali ni mbaya sana. Yeah, asante sana jamani, mtusaidie sana. Yeah.
Hussein kutokea Meko Kunduchi.
Karibu. Kutokana na kadhia ambayo imetokea siku ya jana, una nini cha kuzungumza?
Mimi la kuzungumza ninalo. Kwanza tuna uchungu sana mpaka vijana wetu wengine ambao wenzetu wanakuja naumia bila hitia yoyote, na kuna vijana wamekuja kwamba wanakuja wanatuvamia usiku, wanapiga piga mapanga, kila mama wote wameumia, wengi tu wameumia. Baadhi mpaka sasa hivi tunashindwa hata kuogopa tunaenda kufanya kazi, kina mama wanaogopa kufanya kazi. Na mpaka sasa hivi kama unavyomuona mwenzetu huyo hapo kashaumia jana, na kuna wengine baadhi ambao tayari hatujajua kama wapo kwenye hali gani. Lakini wa vijana kwamba walipotokea watu wajui, wanachukua mapanga, wanaenda mtaani, wakikuta wewe kijana wanakukata tu mapanga. Wewe kama ukiwa na hela, wenzo wanachukua hela wanakukatakata tu, kwa hatuelewi lengo lao ni nini. Kwa na vile vile kwamba tunaomba viongozi watusaidie mtaa wetu wa Meko huu. Kwa sababu mpaka sasa hivi kwamba tumeweka ulinzi wa shirikisho, lakini mpaka swala hilo jana limetokea na tuelewi kama imekuwa vipi vijana wetu kwamba ulinzi wa shirikisho wapo salama, na je, sisi wenyewe kwamba imekuwa vipi. Mimi bwana, ushauri wangu ni huo, naomba kwamba serikali tusaidie. Meko sasa hivi tushaanza kuvamiwa na vijana tuwajui, wana mapanga. Sasa tujui kama wenzetu wao wana lengo gani. Kwa hiyo tukiwafuatilia na tuwajui, kwa tufanyeje sijui. Tusaidieni jamani, tunaomba. Asante sana.
Bwana, mimi naitwa Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili. Na kwa sasa unatazama Msasa Online. Kokote ulipo, switch on Msasa Online kwa matukio mazuri, habari zenye mantiki, vitu vyenye tija, ila usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Bwana, mwanaume yeyote atakayelinga na gari la baba yake au mama yake mzazi, inatakiwa tuheshimu wanaume wenye basikeli zetu wenyewe. Asante sana.